Hamtaki kusikiliza neno la Bwana, mtoe sadaka, mimi nataka.
Hey.
Hey, na hii maisha ni aje? Yaani kila msichana mwenye atakuwa tu anazaliwa anapata mimba anazaa. Sasa sisi tutaoa nini? Mi mwenyewe sina pesa. Roho wa Bwana zunguka, Roho wa Bwana zunguka. Eh, Bwana Yesu asifiwe.
Salamianga watu bwana. Hii mambo ya kukuja hadi Bwana Yesu, unajua tumekuaje?
Roho wa amani iwe nanyi.
Mi niko sawa bwana. Wewe sema shida yako uende.
Sasa acha niwaambie, nyinyi mnashiriki kanisa gani?
Sisi bwana, nini ilikuleta?
Mi ni mchungaji na shiriki kwa Choma Church.
Sasa
Tuna yani sahizi vile muka hapa hivi, sidhani kama wewe ulisoma ukafika wapi.
Hey.
Eh, hani ndiye amekuleta.
Niliona umesoma umeenda mbali sana. Wewe nikaona wewe
Hao ndio watu wanaibia watu pesa.
Nani?
Nyinyi tafuta washiriki wako bwana.
Si
Sisi hapa hatuna pesa ya kukupatia.
mniruhusu ni mniruhusu nihubiri,
Unajua wanakujanga hivi hadi ndio wapate pesa.
mniruhusu nihubiri kiasi, mniruhusu tu nihubiri na tusome neno la Bwana.
Wewe eh, hiyo
Najua mapepo ina
hakuna bwana. Mtu uko na sweet pandi utanihubiria nini bwana? Mimi vitu kama hizo bana sielewangi.
Unajua mapepo nayo inapigananga inapigananga.
Ai, nani ako na mapepo? Uko na mapepo.
Wacha tusome,
Yaani hata I wonder.
Ai,
wacha tusome kitabu ya
hii kodi yenye wanapeana shilingi 30 na
Ona hata ana Biblia.
wacha tusome kitabu cha Masai kutoka mstari wa nyuma inasema eri waliofaa kala kuliko kubeba rungu na kisu.
Mstari wa nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana nasema, ndio kwa maana nasema
Nani andike kitabu? Na nani wewe sasa hiyo kitabu maisikia?
Yaani
sasa watu ni vitu digital, vitu tuna Google. Haya, sasa kama hamtaki kusikiliza neno la Bwana, mtoe sadaka, mimi nataka.
Hey, si ndio nilisema.
Na nilikwambia tu.
Wewe unaoa wasichana wenyewe unawapembe una sisi tukulishe familia.
Nilijua si huyu ndio karibu wa mubambe juzi huyu.
Huyu hakuna kitu yenye anasema huyu.
Hii.